Maji, karibu katika Heaven Born TV, katika kipindi chetu cha kusisitiza katika maombi. Jina langu ni Jenifer Ouna. Himizo ya siku ya leo ni kutoka kitabu cha Wafilipi 4:19 ambayo inasema, Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana ataweza kutujazia siku ya leo. Karibu sana. Lengo letu siku ya leo ni urejesho. Neno ambalo litakalo tuongoza ni katika Samueli wa pili 9:7 na kisha nitasoma. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Na Bwana akaweze kubariki neno lake. Tunapotazama hili neno, ukisoma hapo mbele utaelewa kwamba neno ile ambayo ninalosoma, aliyekuwa akiambiwa ni mjukuu aliyekuwa mfalme Sauli ama mtoto wake Jonathani. Jonathan alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni kijana wa Sauli aliyekuwa mfalme. Na Jonathan walikuwa marafiki sana na Daudi. Wakati Sauli alikuwa anamtafuta kumwangamiza Daudi, Jonathan alikuwa anaambia Daudi vile yanajiri na vile mambo yalikuwa yakiendelea. Kwa hivyo walikuwa marafiki wa dhati na wakapendana sana. Na walipokuwa wakipendana hivyo, ilifika wakati Sauli na kijana wake Jonathan waliweza kuangamizwa katika vita na wakakufa. Na wakati jeshi lile liliporudi kwa Sauli likiangamiza watu wote na vyote vilivyokuwa, kuna kijana mmoja wa Jonathan ambaye aliitwa Mephibosheth, ambaye alikuwa ni mtoto. Wakati walipokuwa akikimbia, alipata majeruhi ya ajali na akawa ameumia, akawa ni kiwete. Na walitorokea mahali ambaye ilikuwa ni mahali mbali, na kulikuwa na mahali ambaye kulikuwa na kwa umaskini sana pale Ledoba. Na natazama ya kwamba wakati alipokuwa wametorokea mahali pale, hawakujua, hakuwa na tumaini tena. Walikuwa wanaishi maisha ya dhiki, maisha ya mbaya ambaye hata ni kama hakutoka katika jamii ya ufalme. Na ninaona mahali hapa Mungu akitunenea ama Mungu akitaka kutufundisha mambo kuhusu neno hili ambaye ametupatia siku ya leo. Kwa sababu unapotazama wakati Sauli alikufa na wakati Daudi alifanyika kuwa mfalme, ilifika wakati fulani Daudi akauliza, je, kunaye mmoja katika jamii ya Sauli nikaweze kumbariki? Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nikitazama nikiona ule ako uko mbali Letoba na ni mahali kwa shida na maskini, na hakika aliweza kumwambia kwamba yupo na yuko mbali na ni kiwete. Na Daudi alisidi akasema ya kwamba mleteni kwangu. Na ndio unaona Daudi hapa katika hii neno anasema ya kwamba anamwambia usiogope, maana bila shaka nitakutenda mema kwa ajili ya Jonathan baba yako, nami nitarudisha mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Kwa sababu ya Jonathan, kwa yale matendo mema alitenda kwa Daudi, Mungu alisababisha Daudi akaweze kukumbuka na akaweze kukumbuka nyumba ya Sauli. Na alipokumbuka huyu kijana alipoletwa, alishtuka sana. Yeye alijiona kama astahili, lakini mfalme anamwambia ati utakula mezani mwangu daima, ati na nitakurudishia mali ya babu yako Sauli yote, mashamba na vyote vilivyokuwa vimechukuliwa. Mpendwa, mambo ya Mungu ni ajabu. Huyu mtu alikuwa ameona hata hatafaidika katika maisha. Mahali pale alikuwa anaishi, alikuwa atashasahau kama alitoka katika jamii ya ufalme. Wakati huu huenda ikawa Ulilewa na njia tofauti. Na mahali ulipo saizi, maybe umepata rejection, maybe hautambuliki, maybe ulisaulika, maybe mambo yako yalienda, maybe shamba yako ilinyang'anywa, maybe kazi yako ilienda na mwingine. Lakini wacha nikwambie, Mungu wetu mwenye rehema uona, atakuja kukurejeshea maradufu. Kama kijana huyu alirudishiwa baada ya hiyo miaka mingi, alienda mahali pale akiwa mtoto, akawa amelemaa na amekuwa mtu mzima, anakuja kuitwa na mfalme. Kwangu mimi nilipokuwa natazama neno hili, niliona kwamba alipoitwa na mfalme, aliwaza akaona basi maisha yake yameisha. Hakujua maisha yake sasa ndio yameanzia hapo. Mahali unaona kama imefika mwisho, ndiposa Mungu huanzia. Maana yeye alikuwa hana tumaini tena. Alikuwa ameona yeye maisha iliisha, alisahau mambo ya ufalme. Usikia tu mambo ya ufalme, lakini aliondokea, wakaanza kuishi maisha duni, maisha ya umaskini. Ninasema nini asubuhi ya leo mpendwa? Huenda ikawa uko katika hali ya huyu kijana. Unapojitazama unaona mambo yako yameenda vibaya. Unapojitazama unaona kana kwamba wewe hakuna mtu yeyote ambaye anakukumbuka. Wacha nikuambie, mwanadamu anaweza kukosa kukukumbuka. Excuse. Mwanadamu anaweza kukosa kukukumbuka, lakini Mungu wetu hukumbuka. Ni Mungu ambaye anayekumbuka. Kwa sababu alipitia kwa Daudi akaenda kumkumbusha Jonathan alikuwa rafiki yako. Hakika hakuna yeyote aliyebaki nikaweze kumrehemu kwa sababu ya Jonathan. Leo hii asubuhi ya leo, Mungu anaenda kukukumbuka kwa njia kuu. Kuna jambo ambalo lilifanyika katika maisha, Mungu anaenda kukumbuka nalo, kwa sababu Mungu wetu ukumbuka. Na Jonathan ameenda akafanya mtoto wake akapata baraka zile zilikuwa zimeondolewa, zile zilikuwa hazipo. Huenda ikawa katika hali yako, labda katika mambo yale watu wako walifanya si mambo ya kupendeza, lakini wacha nikwambie, hata kama si ya kupendeza, Mungu anakumbuka. Lakini anakuambia ako na wakati. Ametoa Yesu Kristo akakufa kwa sababu ya dhambi zetu. Amini huyu Yesu akaoshe zile dhambi, maovu yale yalitendeka yasikuandame, kwa sababu ninajua kwamba mema na maovu yote huwa yanatuandama katika maisha, lakini Yesu alikuja na suluhisho, akatuondolea yote, tukafanyika viumbe vipya. Unapomkubali Yesu Kristo unakiwa kiumbe kipya na mambo yako yanabadilika. Sio wewe wajuzi siku ile, maana unapomkiri na kumkubali unakiwa kiumbe kipya na ya zamani yote yanaondoka. Unaweza kuwa unawaza unasema, huyu mnenaji anasema nini? Huyu mtumishi wa Mungu anasema nini? Kama uko katika ile hali ya kusononeka kwa yale yaliyopita ni maovu, kubali Yesu Kristo ataosha yote na utaanza maisha mapya. Tazama huyu kijana, walitenda mema, mema yakamfuata. Mpendwa, wacheni tukae tukitenda mema hata kama hali ni ngumu. Unaweza shangaa, huyu anasema nitende wema, nitatendaje wema? Unapotenda wema ujue itakufuata hadi ukiwa kaburini. Tazama Jonathan, wema ilifata mtoto wake hata wakati alikuwa hayupo. Nawe unapotenda wema, Bwana Yesu atakumbuka wema wako na ataweza kufanya nini? Kukukumbuka. Mambo mengi yanayokuandama saa hii, mengine yametokana na vizazi vyetu waliotenda, kama ni wema ama uovu, lakini nakwambia kwamba isikupatie shida. Wewe njoo kwa Yesu ukaweze kumkubali. Mungu wetu ukumbuka. Mungu wetu anakumbuka na atakukumbuka siku ya leo. Mungu aliyekumbuka huyu kijana ambaye aliyekuwa kiwete na akaweza kwenda kukaa na mfalme na mali zao zote zikaweza kurudishwa, bado ndiye Mungu anayetenda mpaka wakati kama wa leo. Unapoitikia hakika mwito wake na uitike anapokunenea saizi, anaenda kubadilisha maisha yako, na watu watakutazama, watakuita majina. Maana walipoulizwa alisema yuko lakini ni kiwete. Wanaweza kuwa wanakutazama na hiyo uwete wako, lakini Mungu hatazami uwete, anakujua kama mtoto wake ambaye anayependa, na hakika atakuonekania, atakuonekania, maana wewe ni wa dhamana. Waliokudharau watashangaa, kwa sababu walioona ule kijana akiwa vile vijijini, akiwa kiwete, walishangaa kwa sababu Mungu aliweza kumtetea. Chochote ambaye shetani ameiba katika maisha yako, chochote ambaye amefanya katika maisha yako, Mungu anaenda kurudisha, kwa sababu Mungu wetu akisema atatenda, anaenda kutenda. Kama kweli alikumbuka huyu kijana ambaye alikuwa amesaulika, hakika anaenda kutenda. Wewe simama na Mungu, wacha kuchukua shortcut. Mungu wetu ataenda kukuonekania jinsi alipoonekana katika kijana huyu ambaye alikuwa ni kiwete, kilema, ambaye hakuwa anatambulika na yeyote, na Mungu akaweza kumkumbuka na akamrejeshea. Daudi alirejesha mali zote ziliyekuwa za babu yake Sauli, akarudishiwa shamba, akarudishiwa vitu zote, na akarudi maisha ambayo hakutarajia katika maisha yake. Ni kwa sababu ya nini? Mungu wetu huwa anakumbuka. Unaweza kuwa unajidharau, unaweza kuwa unajiona we ni duni, unaweza kuwa unajiona we ni bure, mpaka hata unajiita bure, na watu wanakuita bure, na watu wanakuita na uwete wako, na watu wanakuita na hali yako vile ulivyo asubuhi ya leo. Lakini naye Mungu anasema katika ile hali ulipo nayo, ninaenda kukuinua tena na naenda kurejeshea yale shetani ameiba kwako wakati huu. Kwa hivyo amini tu Mungu wetu, na Mungu wetu ni mwaminifu, atakuonekania na kukutenda mema, kwa sababu ni Mungu wa ajabu, Mungu ambaye haoni yale ya zamani. Unapomkubali anawachilia yote na anakufanya kuwa mwana katika ufalme wake. Nilipokuwa nakumbuka jambo hili, nilikuwa nakumbuka the prodigal son. Ule kijana alipoenda na akawacha baba yake na akapatiwa mali yake, alienda akabonda na akasikia raha, mastarehe zote akazifanya. Lakini alipokumbuka siku moja akakumbuka, hata kwa nyumba ya baba yangu afadhali nirudi hata nikule na wale wengine wale ambayo ni wanyama wa baba yangu, niwe wa chini lakini nikule nayo kuliko kuwa ninateseka. Na aliporudi nyumbani, baba yake alimkumbatia, akafanya nini? Akamkubali. Baba yetu, haijalishi mambo umetenda, haijalishi mapito umepitia, rudi kwake, atakukumbatia na kusema mwanangu, njoo karibu, unapomkiri na kumkubali, na Bwana wetu atakutenda mema. Nataka tukaweze kuomba ombi moja ambaye Daudi alikuwa ananifurahisha sana alipokuwa akiomba, tunapoendelea katika maombi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nakupatia nafsi na nafasi hii tukaweze kuenda kwa ombi hili ambaye Daudi aliomba, na ombi hili linafurahisha moyo wangu. Na tuombe. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Na kungoja nisiaibike hata mmoja wetu. Mungu wetu, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Usiniache katika ukweli, uniache katika ukweli wako, unifundishe njia zako za ajabu, maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Bwana wangu, kumbuka sehemu za fadhili zako, maana zimekuwako toka hata zamani, milele na hata milele. Bwana, unikumbuke na usiniache nikatokomea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu, mtakatifu wa watakatifu, na hakuna mwingine kama wewe. Mungu wetu na Baba yetu, naomba ya kwamba ukazidi kutuonekania na kututenda mema. Asante kwa mtazamaji ambaye anatutazama asubuhi ya leo. Bwana Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru umempatia fursa ya kusikia neno lako asubuhi ya leo. Neno ni taa ya miguu yetu Bwana, na anapotoka akienda shughuli zake Bwana, neno hili limuandame, neno hili atembee nalo Bwana, na likaweze kumtenda mema Bwana. Asante mfalme wa amani. Mungu wetu, ukatuondolee uovu wowote uliotekelezwa mbele zetu, mfalme wa amani. Mungu na mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu mwaminifu, mtakatifu wa watakatifu, na hakuna mwingine kama wewe. Ukatulinde Mungu wetu, ukatuondolee adui anayesimama njiani Bwana. Tunapotoka mfalme wa amani, ukamuondoe na tukaweze kuwa na mapito salama, mfalme mwema. Mungu wetu na Baba yetu, weka walinzi wako kando yetu, mfalme wa amani. Malaika wako tunapotoka Bwana, wakaweze kuandamana pamoja nasi. Oh King of Glory, ulinde hatua zetu popote tutakanyanga, Mungu wa Israeli, ukaweze kutuongoza na kutuonekania mchana wa leo wote Bwana. Asante mfalme mwema kwa kutugirimia maisha, mfalme mwema. Umetutenda mema Mungu wa Israeli, umetuonekania Jehova Shama, umetuonekania Jehova Jire, umetuonekania King of Glory. Asubuhi ya leo tuko na ya kuinua na kusema we ni Mungu mwaminifu. Umetutia pumzi mpya, umetupatia afya njema Bwana, na tunajua ya kwamba neno lako linasema unatuwazia mambo mema katika maisha yetu, na siku ya leo twaikabidhi mkononi mwako Bwana, tukijua mbele zetu mfalme mwema unaenda kututenda makuu Jehova. Wewe ambaye unayeona katika siri Bwana, unajua yaliyo mbele yetu Bwana, unajua mfalme vita vilio mbele, ukatupiganie Mungu wa Israeli, maana wewe unaona jambo kabla hata mbele likuwe mbele Bwana. Unajua mfalme wa amani maisha yetu, unajua yale atakayotokea Bwana, na tunaomba ya kwamba ukaturehemu siku ya leo na kututenda mema Mungu wa Israeli. Mungu wetu na Baba yetu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mungu wa Israeli, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mfalme wa amani. Mungu waishie. Tazama mama huyu anayetutazama Bwana. Mungu wa Israeli, ukazidi kumtenda mema, ukamuinua na kumbariki Bwana. Unajua yale anayeyapitia Mungu wa Israeli. Muonekanie mama huyu Bwana, muinue mara tena Bwana, mtendee mara tena Bwana. Mzee huyu namkabidhi mkononi mwako Bwana, muonekanie Jehova Shama, ukambariki na kumuinua Bwana, ukamtende Mungu wa Israeli. Kijana huyu namkumbuka Jehova. Oh Mungu wa Israeli, muonekanie, ukamuinue mara tena Bwana, ukamtende mema Mungu wa Israeli. Jehova Shama, Mungu uishie, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unasema tunapotazama msalaba Bwana Mungu wetu unaondoa yote maovu ndani ya maisha yetu Bwana. Na tazama Mungu wa Israeli, kunao wengi ambao wanatomokea huko nje Bwana, tunawadai kwa Ukristo mfalme mwema. Mungu wetu ukaonekanie kizazi hiki Bwana. Mungu wetu ukatuinue na kubariki Jehova, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Tunakumbuka taifa letu mfalme wa amani, tunalikabidhi mkononi mwako Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe tumekimbilia Bwana, wewe ndiyo kimbilio letu Bwana, wewe ndiyo ngome yetu imara Bwana, hakuna mwingine kama wewe mfalme. Mungu wetu, tunajua maisha ya taifa hili liko mikononi mwako Bwana, na ndiposa asubuhi ya leo tumetanguliza na wewe Bwana, tukisema Bwana ukaweze kutuonekania Jehova, jinsi neno lako linasema katika Psalms 127 ya kwamba hata kama mlinzi atalinda jiji bila wewe ni kazi bure, hata kama mtu atajenga nyumba bila wewe ni kazi bure Bwana. Na ndiposa mikononi mwako twajiachilia, tukijua chochote ambaye tutaenda kutekeleza bila kuita jina lako tutakuwa tunafanya kazi bure Bwana. Tuonekanie Mungu wa Israeli, uturehemu na utubariki Baba. Hatuwezi bila wewe mfalme wa amani, hatuwezi lolote bila wewe Jehova, hatuwezi Mungu wa Israeli. Tumejaribu na nguvu zetu tumeshindwa, tumejaribu na elimu yetu tumeshindwa, na ndiposa we surrender to you, oh Jehovah God. Asubuhi ya leo Mungu ukatuonekanie mapito yote siku ya leo, tuonekanie Bwana. Popote tutaingia, tunaomba kibali chako mfalme kikaweze kuwa juu yetu Mungu wa Israeli. Popote tutakanyanga mfalme wa amani, unasema neno lako ni taa ya miguu yetu Bwana. Popote tutaenda mfalme, miguu yetu ikaangaze kule tutaenda Bwana, tukapeleke hata neno lako popote tutakapofika Bwana. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Zidi kututenda mema na kutuonekania Mungu wa Israeli. Tuondolee uovu wa mwovu shetani Mungu wetu. Chochote ambaye amepanga siku ya leo mbele yetu Mungu wa Israeli ukaweze kuangamiza. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Wengi ambaye wamenyang'anywa mali zao Bwana, jinsi kijana huyu aliporudishiwa na Mfalme Daudi Bwana, tunaomba Mungu wa Israeli, wewe Mungu wa urejesho ukaweze kumrejeshea Bwana. Unajua ni nini anashughulika nayo Bwana, unajua ni yapi amenyang'anywa mfalme mwema. Labda amenyang'anywa shamba Bwana, tunaomba ukamrudishie. Labda amesimamishwa kazi Bwana, tunaomba ukamrejeshee Bwana. Labda biashara zake zimeporomoka Bwana, tunaomba urejesho wako mfalme mwema. Labda afya yake imeenda chini Jehova, wakati huo hata ajielewi, tunaomba Bwana Mungu wa Israeli ukaweze kumrejeshea afya yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye unayetenda, wewe ni Mungu ambaye hubadiliki. Ulitenda jana na leo na bado unatenda Bwana. Wewe ni Mungu ambaye tunayeita Mungu uliye hai Bwana, mtendaji o Kingi, Mungu wa Israeli, Mungu mkono wako ni hodari, unapoinuka hakika unaponya. Wewe ni Mungu mwaminifu, tunainua jina lako, tunatukuza jina lako takatifu, na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wengine wanapitia hali ngumu sana, wengine hawana hata kitu ya kuweka mezani chakula Bwana. Ukarehemu watu wako na ukaonekanie Mungu wa Israeli, ukaweze kuwatenda mema Mungu wetu, ukaweze Wabariki mfalme mwema, uwaonekanie Mungu wa Israeli, uwaonekanie Jehova. Kilio chetu inua watu wako Bwana, kilio kimetanda kila mahali Bwana, watu ni kulia mfalme mwema, tunataka tuinue jina lako. Korona imeinuliwa kushinda jina lako na tumekataa hiyo Bwana, tunataka jina lako ikainuliwe chini ya korona. Hakuna jambo ambayo iko juu yako Bwana, haya maradhi yote yako chini yako Bwana. Oh Mungu wa Israeli, Mungu uishie, mfalme wa amani, mtuliza bahari, mponyaji wetu, hakuna mwingine. Mungu wa wokovu wetu, ukatuonekanie, ukatulinde Baba, ukatuzidie wema wako, ukatusamee makosa. Mungu wa Israeli, tumetenda maovu kama taifa, kama kanisa lako, kama wamama, kama wazee, kama vijana na kwa watoto. Tunaomba Mungu wetu utusamee, utusamee Jehova, uturehemu, utuonekanie. Mungu ishie, Mungu wa amani, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu uishie. Onekana Mungu wa Israeli katika hali zetu zote Baba, tunasema ukatuonekanie. Tunatua mizigo zetu kwako Bwana, tumebebana nazo zimetuchokesha. Tumefika mwisho Mungu wa Israeli, tumefika mwisho wa dahari Bwana. Chukua Mungu wa Israeli, chukua usukani ndani ya maisha yetu, ukatuonekanie Baba, ukatuonekanie Jehova, ukatuhurumie, ukaturehemu, maana wewe ni Mungu mwenye rehema nyingi, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Jina lako likaweze kuinuliwa. Wewe ni mwingi mwenye rehema, Mungu wetu na Baba yetu. Tutasema nini mfalme kama sio kukimbilia wewe? Tazama ndoa, huyu mama analia kwa sababu ya ndoa yake, huyu mzee analia kwa sababu ya ndoa yake. Wewe Mungu mwenye urejesho, ukarejeshe mfalme mwema, oh, wakaweze kupatana, maana haya ni mapenzi yako. Oh Mungu wa Israeli, ulianza uhusiano katika bustani la Edeni. Mungu wetu, tunaomba ukasimamishe ndoa Baba katika taifa letu, katika ulimwengu wote Bwana, ukazidi kuonekana Mungu wa Israeli, maana wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunainua jina lako Jehova, tukijua watu wameathirika kiafya Bwana, na wako katika mahospitali mbalimbali Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, mkono wako hodari wa uponyaji ukaweze kuwafikia Bwana, na ukaweze kuwaponya Mungu wetu, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakutegemea wewe kwa hali zote Bwana, tunakutegemea wewe Mungu wa Israeli, maana wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ndiyo kimbilio letu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante Mungu wa Israeli, maana unaenda kutenda Bwana. Asante Mungu wetu, maana unaenda kuonekana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni mtakatifu wa takatifu Jehova. Jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likaimidiwe, jina lako likatukuzwe, mfalme wa amani. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante mfalme wa ajabu, asante Mungu uishie, hakuna mwingine wa kuabudiwa kama wewe. Asante mfalme mwema, Mungu wetu na Mungu wa ajabu. Tunaomba mfalme wa amani, nguvu zako zikatimie katika taifa hili Bwana. Wacha Mungu wa Israeli wanayeinua vinyago mfalme wa amani na kuenda kwa waganga, tunashusha manguvu zote. Jina lako likainuliwe, jina lako likatukuzwe, jina lako likainuke juu ya hayo yote ambayo wanayetenda Bwana, kwa sababu we ni Mungu mwenye rehema nyingi na we ni Mungu mtakatifu. Asante mfalme mwema, tunaungana tukiita jina lako, ni jina ambalo liko juu ya majina mengine, hakuna jina lingine kama lako Bwana. Na ndiposa Mungu wa Israeli hatutachoka kukuita, tutakuita Mungu wa Israeli, maana umesema umeweka walinzi kando yetu Bwana, na wanasema ya kwamba neno linasema katika Isaia ya kwamba walinzi hawa hawalali usiku na mchana, wakitutazama hadi uimarishe taifa letu, hadi uimarishe watoto wetu, hadi uimarishe jamii. Hatutachoka kukuita, maana umesema sisi ambaye tumeitanishwa na neno lako tukaweze kukuita usiku na mchana hadi utakaposimamisha Israeli. Wakati utakaye Simamisha Jerusalem. Jerusalem yetu ni kijiji ya Kimbo. Jerusalem yetu ni Githurai. Jerusalem yetu ni Kenya. Mungu wa Israeli, hatutachoka, tutaita jina lako pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na viumbe vinne. Tutaitana tukisema Hosana, Hosana ni wewe, Hosana ni wewe mtakatifu, hakuna mwingine. Ukaweze kutuimarisha, ukaweze kutuonekania Bwana, ukatutende mema Mungu wa Israeli. Asante mfalme mwema, Mungu wetu na baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu ambaye ulivusha wana wa Israeli wakaweza kuvuka bahari ya Shamu, unabaki kuwa Mungu, Mungu wa Israeli. Ukawapigania wakati walikuwa kwa jangwa, ukawapatia mana wakakula. Kila siku ulikuwa unawapatia mana. Provide for everybody this morning, oh Jehovah God. Wanaohitaji chakula na mahitaji mbalimbali Bwana, wewe Mungu wa Musa, wewe Mungu wakati wa wana wa Israeli, unabaki kuwa Mungu, Mungu wa Israeli, ukaweze kutimiza hoja na mahitaji ya watu wako Bwana. Asante Mungu wa Israeli, asante mfalme mwema, jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likatukuzwe, jina lako lipewe sifa mfalme, kwa ukuu wako na upendo wako ajabu. Kuna wengi mfalme mwema wamepoteza watu wao Bwana, na saizi wana katika hali ya taharuki, fedha hazipatikani, wanapoomboleza Bwana, wanapopangilia Mungu wa Israeli, popote walipo tunawaombea Bwana, ukaweze kuwafariji mfalme mwema. Wewe ni mfariji wa ajabu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, ukawafariji na kuwaonekania Mungu wa Israeli, maana wewe ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mtakatifu. Tazama wengine mioyo yao imeinama Bwana, kwa sababu ya mapito wanaopitia magumu, wamekosa tumaini Jehova. Oh Mungu wa Israeli, tunawaombea asubuhi ya leo. Mtazamaji huyu ambaye anatazama hana tumaini asubuhi ya leo, naomba Mungu wa Israeli ukamuonekanie, ukamuinue tena mfalme, mtendee Jehova, akaweze kujua wewe ni Mungu mkuu, akaweze kujua wewe ni Mungu uishie, akaweze kujua wewe ni Mungu ambaye umemlinda hizo siku zote na hata asubuhi ya leo umemwamsha, akaweze kupata tumaini jipya katika maisha. Na tutainua jina lako mfalme na kutukuza jina lako Mungu uishie, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tuweke huru kutokana na magonjwa ya korona Bwana. Wewe ndio Mungu unayeweza Bwana. Gonjwa hili, janga hili limeshinda wengi Bwana, lakini Bwana una uwezo na mamlaka. Tunaomba chochote ambaye tumekosa kama wanadamu, tumefanya sirini, Mungu wa Israeli, hakuna jambo ambayo haulijui, unajua. Tusamee Bwana, utuondolee hili janga Mungu wa Israeli, nasi tutainua jina lako na kukushukuru, tutainua jina lako na kutukuza mfalme mwema. Imarisha taifa letu Bwana, uchumi umezorota kwa sababu ya janga hili Bwana. Onekana mara tena Bwana, ukaweze kuingilia kati. Onekana katika viongozi wetu mfalme mwema, ukawatende mema na kuwainua Bwana, ukawapatie hekima ya kuongoza taifa hili mfalme kwa jumla. Onekana katika taifa lote Baba, katika pembe zote nne Mungu wetu, ukaweze kuonekana kusini, kaskazini, mashariki na hata mfalme magharibi, ukaweze kuonekana katika kaunti zote. Na Mungu wetu, tutainua jina lako na tutatukuza jina lako, maana hakuna mwingine kama wewe. Asante mfalme mwema, jina lako likaweze kuinuliwa na kutukuzwa. Asante kwa wale waliakilisha maombi yao Bwana. Mmoja anasema ya kwamba biashara yake imeteremka, iko chini Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, mkumbuke mpendwa huyu, ukaweze kuinua biashara zake mfalme. Wewe Mungu ambaye ni wa urejesho, ukamrejeshe kazi yake mfalme mwema. Tutainua jina lako na kutukuza. Binti huyu ambaye anaitwa Rachel Bwana, tuliomba pamoja hapa na hakika Mungu wetu umeweza kumtendea. Ametuma arafa akisema ya kwamba ameweza kukubalika katika jamii yake akiwa pale Kitui. Wazazi wako wameweza kumkubali Bwana. Twarudisha shukrani mbele yako Bwana kwa yale matendo umeweza kufanyia Rachel Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, wote wanayo mahitaji mbalimbali mfalme wa amani, tunaomba Mungu wa Israeli ukaweze kutembea ukawatendee Bwana, maana popote ulienda Mungu wa Israeli ulitenda mema. Yesu, popote ulikanyanga ulitenda mema na ukawacha alama. Siku ya leo wacha alama ya mapenzi na matendo yako kwa watu wako Bwana, na tutainua jina lako na kutukuza mfalme mwema. Asante kwa sababu Mungu wetu unaenda kutenda na unaenda kuonekana siku ya leo Bwana, kwa ukuu wako na upendo wako wa ajabu, ukazidi kuonekana mfalme mwema, Mungu wetu na Baba yetu. Na kumbuka watumishi wako popote walipo, ambao umewaweka Kulinda kondoo zako mfalme. Mapastors na mabishops wote na wakumbuka Mungu wa Israeli, ukawatende mema na kuwaonekania wakati huu mgumu Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, hata watumishi wako wengine wamekosa hata kitu ya kuweka mezani kula Bwana, ukawabariki na kuwainua, maana we ndio uliwaita katika ufalme mfalme. Oh King of Glory, zidi kuwatenda mema, wapatie nguvu, wapatie hekima ya kuendelea kueneza neno lako na injili yako na kulinda kondoo zako ambao umeweka mikononi mwao, kwa sababu wewe ndio uliwaita. Jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likaweze kutukuzwa kwa ukuu wako na upendo wako, na katika jina la mwanaye Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Basi nakushukuru mtazamaji kwa kuwa umeweza kuwa pamoja nasi, na unapotazama katika runinga utaona kuna nambari ambazo zinazunguka hapo chini ya screen, na kuomba ya kwamba ukiwa na hitaji lolote unaweza tufikia kwa hizo namba, na utakapotufikia tutaomba pamoja na wewe na Mungu wetu atazidi kutubariki. Tumeona wengi ambao wametuma arafa na tukaweza kuomba nao, na hakika wakasema Mungu ametenda. Mungu aliyowatendea bado Mungu wetu anatenda. Ni asante wakati umeyoyoma, wacha tukakutane mahali hapa kesho masaa kama hizi. Asanti, barikiwa na uwe na siku ya ufanisi ya ajabu.